Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulizungumzia ubaya wa kutukana, na huitakidi baadhi ya watu kwamba anapotukana anapunguza lile dukuduku lilioko kwenye roho yake. Yaani anaona yeye kujipoza yale madonda aliyoko kwenye roho, kwenye moyo wake, afadhali atukane. Kisha mwingine anakwambia haswa hofu, nshatoa lile dukuduku au nshatoa joto la roho lilioko ndani ya kifua changu. Kifua safi. Ingekuwa kifua chako ni safi, hungemtukana mtu, kwa sababu mwenye roho safi hatukani. Na masikitiko siku hizi, haswa sisi Waislamu, ndugu zangu, tumekuwa tukiingia kwenye mitandao, wewe umeona lisokuridhi, una moja katika njia mbili ambazo kwamba ndio za sawa. Ima kumwombea Mungu yule aliyofanya kosa, na hii ndio njia nzuri sana. Mungu akuongoze, Mungu akuoneshe usawa. Ima kumnasihi, si vizuri, si haki, lakini usimtusi pumbavu, mjinga, mpotofu, sijui nini sijui nini. Uislamu haukuja kwa haya, na tumekuwa wengi siku hizi, na kila pembe na kila upande. Mimi sipendi upande hunu, ya nini uingie wewe hupendi? Mpaka wamekuwa wasoko Waislamu wakiingia kwenye comment zetu wanasema tunashangaa nyinyi Waislamu kwa nini mnatukanana hivyo? Na pangine yule anayetukana lau kamwambia basi zungumzia wewe lilokuwa la sawa, hawezi. Yeye hawezi kuzungumza la sawa, hawezi kukurekebisha ile hoja, basi anaona na mimi nsiwe nyuma, wacha na mimi ni comment nimtukane huyu mtu. Tumekuwa twatukanana bila ya sababu ya msingi. Hakuna sababu za msingi za kutukanana, hakuna. Hakuna sababu ambayo kwamba yaruhusu mtukane mtu. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba, na alikuwa Saidina Abubakar yuko hapo. Kukaja bwana akawa yamtukana Saidina Abubakar. Saidina Abubakar amestahamili tu, akastahimili, ubinadamu ukamshika, akamjibu. Hakumtukana, kumjibu tu yule anayemtukana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akainuka. Saidina Abubakar akamwambia, Rasulullah, alikuwa yeye akinitukana hukusema kitu, mimi nimemjibu sijamtukana, wewe umekasirika ukainuka. Mtume swalla sallam akamwambia, alipokuwa yeye akutukana, Mungu aliyeka malaika yuwakujibia. Ulipo wewe umemjibu, malaika aliondoka, na mimi sikai mahala wakiweko mashetani wawili. Saidina Abubakar hajamtukana, amemjibu tu, si sawa, si vizuri. Lakini la, Mtume swalla sallam alikuwa atakalo ni anyamaze. Na ndio Waarabu wakaweka msemo wakasema, jawabu safihi asukutu. Hakuna jibu zuri la kumjibu mjinga kama kumnyamazia. Na usikia uchungu, sema jibu kama ni kweli, wewe nyamaza tu. Litampara, litamkera kule kumnyamazia. Lakini sasa tu, hebu tujiulize, faida gani anaipata mwenye kutukana? Kukurubia kwa Mwenyezi Mungu, kupendwa na Mwenyezi Mungu, kupata thawabu? Hakuna hata sehemu moja ukimtukana mbaya utapata thawabu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko ambaye anastahiki sisi tuwe na ghera na yeye kama Mola wetu? Hakuna mwingine yoyote hawezi Kuwa twafaa kuona uchungu kama Mola. Lakini Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, wale ambao kwamba wao wanamwabudu ambaye si Mungu, hamwabudu Allah, musiwatukane. Kuna kosa zaidi ya mtu kuabudu asokuwa Mungu, lakini hufai kumtukana. Kwa nini wewe umtukane mtu hata hajamwabudu mwingine, yuamwabudu Allah? Lakini watuambia ukiona mtu yuwatukana, jua kwamba amekosa ihtiram, kujiheshimu yeye mwenyewe mwanzo, wakati anapotumia matamshi mabaya. Kwa hiyo chagua wewe ni matamshi gani. Matamshi kama hayo yataweza kumweleza mwenzako kwa yale unayozungumza ni kiasi gani cha heshima ulionayo. Waarabu wana msemo wasema, yu'rafu at-tayr bitaghridihi, mnyama ndege anajulikana kwa mlio wake. Ukisikia mlio huo tusema jogoo huyo, kuku huyo. Ukisikia mlio fulani kengewa huyo. Ukisikia mlio fulani kurabu huyo. Ule mlio ndio umekujulisha huyu ni mnyama fulani. Wa yu'rafu shakhsu bikalamihi, na mtu hujulikana ni mtu aina gani kupitia maneno yake. Huyu ana heshima, huyu ana adabu, huyu na kadhalika. Kinyume, huyu hana heshima, huyu hana adabu, hangetamka matamshi kama haya, hangezungumza mazungumzo kama haya, hangesema maneno kama haya. Mtu hapimwi kwa vitu vingine, hupimwa kwa mazungumzo yake. Vipi anazungumza, vipi maneno yake anayatamka. Haswa tuambiwa siku zote, usimpime mtu wakati wa furaha, mpime mtu wakati wa hasira. Pale ndipo hudhihiri mtu yeye alivyo. Anapokasirika ni matamshi gani anayatumia, ni mazungumzo gani anayazungumza. Kwa hiyo njia fupi ya kuweza kuepukana na maneno mabaya na maneno machafu, sawa ni kwa kumwambia mtu direct, sawa ni kwenye comment. Jamanini, tusione hizi comment ni mujarradi umecomment kwenye TikTok, umecomment kwenye Facebook, umecomment kwenye YouTube, zimepita bure. La, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Wa kulla shay'in, na kila kitu. Comment pia ni kitu. Ahsainahu fi imamin mubin, tumekidhibiti katika kitabu kilokuwa wazi, kitaonesha kila kitu. Kisha akatuambia katika aya nyingine, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila kubwa na kila dogo laandikwa. Ibn Abbas asema kubwa ni kucheka, hata kucheka yaandikwa. Ulicheka kwa sababu gani? Ulicheka kwa malengo gani? Saghirin ni smile, ulismile kwa jambo gani? Kwa nini ukasmile? Hata smile kwa ajili ya kumdharau, kwa ajili ya kumkejeli, kwa ajili ya kumuonesha hana maana, au kwa ajili ya kumtia furaha. Subhanallah. Lakini sisi tujisahau, ameniudhi kweli, ngoja nimwandikie. Wajiandikia wewe, humwandikii yeye. Ujue ile comment ukicomment kwa mtu, ukimwambia mashallah, tabarakallah, Mola akubarikie, Mola akuzidishie, hujamwambia yeye, umejiambia wewe. Na pia ukicomment pumbavu, shenzi, jinga, shenzi type, ujue shenzi ni wewe mwenyewe. Yale wajiambia wewe utakwenda kuyaona ubaya wake kesho kiyama. Usijikomentie tu wewe vile utakavyo wewe, bima tafaka kaifa tafaka. Haswa wewe Muislamu unayeamini kwamba matendo hayapiti patupu na kwamba matendo, vitendo unavyovifanya ndiyo currency peke yake inaokufaa kesho kiyama. Rabbi irji'uni la'alli a'malu saliha, Mola nirudishe nikafanye nini? Nikafanye mazuri. Kwamba mazuri ndio atakayokufaa peke yako. Sasa wewe atazama ile comment yako, hata mtu akamkosea Mwenyezi Mungu, wewe Ingia sema ya Rabbi muongoze na yeye, ya Rabbi muoneshe uongofu uko wapi, lakini usimlani. Safari moja kuna bwana mmoja, hadithi sahihi, alilewa akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikabidi apigwe mboko. Baada ya kuchapwa sasa, kuna watu wakasema jilevi wahid, shetani wahid, pumbavu wahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la takun auna lishaitan, msimsaidie shetani. Huyu mwenzenu ashatahirishwa, kwa nini nyinyi sasa mumsaidie shetani mwe mwamtukana? Na hadithi nyingine, mwanamke aliozini akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamrisha apigwe mawe. Alipokuwa ameshapigwa mawe amefariki, kila apitao sema stahili, muona umalaya wako huo, muona uzinzi wako huo, hukutulia uhasharati ono. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia laqad tabat taubatan, huyu sasa hivi nyinyi mkamkejeli ametubia tauba, lau wuzi'at li ahli almadina lakafathum, lau ikigawanywa ile toba kwa watu wa Madina itawatosha kwamba wasiwe tena na madhambi. Fala takunu auna lishaitan, musiwe nyinyi ni msaada wa kumsaidia shetani. Shetani atakamupate madhambi kwa kumwona mwenzako. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambiaje? La tudhhiri shamatata li akhika, usidhihirishe furaha unapomuona mwenzako amekosea. Fayuafihi llahu wayabtalika, Mungu akamuafu yeye. Jua ni mtihani Mungu amempa, na wewe ni taufiki Mungu amekupa, hukufanya aliyofanya yeye. Useme mjinga yule naye hajui hoteli za kwenda, anakwenda hoteli yule mwate afumaniwe. La, ni mtihani. Ya Rabbi, fulani amefedheheka hapa duniani na kuomba msitiri kesho akhira, na sisi tusitiri, lakini usidhihirishe furaha kwamba fulani amekosea. Leo imekuwa, angalia kwenye mitandao watu wanavyoaibishana. Kama hakuna dini, kama hakuna dasturi, hakuna katiba, hakuna sharia ya Kiislamu, mtu hufanya atakalo. Na Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, mwenye kumkejeli mwenzake hafi kwa dhambi, hafi mpaka aifanye. Man ayyara akhahu biaibin lam yamut hatta ya'malahu, mwenye kumwaibisha mtu kwa aibu yoyote, kwa dhambi yoyote. Ona wewe usema yule ni fulani, usema yule ni nini, au angalia, umeona sasa, lam yamut hatta ya'mala, hafi mpaka Mungu na wewe akuonje ufanye lile lile pale alipokanyaga yeye na wewe upakanyage. Hadithi nyingine Mtume swalla sallam akatwambia, mwenye kumfedhehi mwenzake kwa dhambi au kwa aibu, tatabba Allahu auratahu, na Mungu hukufuatilia aibu yako. Waman tatabba Allahu auratahu afdahahu walau kana fi qa'ri baitihi, atakufedhehi hata ya ndani ya nyumba yako yatoke nje. Shangae tu sijui yantokaje, uliyatoaje ya wenzako. Na ukimsitiri mwenzako, Mungu na wewe atakusitiri. Kwa hiyo mwanzo angalia kutukana na kukejeliana, hakuna natija inayopatikana ila kusababisha kuzuka madhara, ima kwa kujadiliana, kwa kukejeliana. Wala hakuna hata mmoja anaambiwa ni hodari ikiwa yuwatukana, mashallah na akili yule. Fidhuli hasifiwi kwa watu, hapendezi kwa watu mtu apendaye kutukana tukana. Fidhuli hakuna ampendao, hakuna anayesifia mashallah leo tuko na mtu fulani hapa katika mafidhuli. Fidhuli kila mmoja ni aibu aona. Kwa sababu gani? Hufidhulikia wenzake. Usiwe na tabia ya kuweza kumtukana mwenzako. Kadhalika jaribu kuepukana na ibara mbaya, matamshi mabaya. Na waweza kuepukana na matamshi haya, fikiria kwamba anayekusikiliza ni mtoto wako, anayekusikiliza ukiyasema yale ni babako, ni mamako, ni mjukuu wako. Utapenda kusikia ukisema maneno machafu kama hayo mbele yake? Kama huwezi kustishari kwamba Allah anakusikiliza, basi angalau binadamu wenzako tu. Mimi ninaposema Hii comment ninayoiandika lao ikionekana na mke wangu, lao ikaonekana na mume wangu, lao ikasomwa na babangu, lao ikasomwa na mtoto wangu, ni utafurahi wewe? Itaweza kukusaidia kukuguide. Kadhalika jaribu, jipe subra, jifundishe kusubiri. Mmeniudhi, subiri. Subra hazikuumbiwa malaika, tumeumbiwa sisi. Sema mimi sina nyongo, mimi si mtume, ndio ukaambiwa subiri. Kama ulikuwa ni mtume hungeambiwa subiri. Maana kuambiwa subiri wajulikana wewe si mtume. Mtume mwenyewe aliambiwa wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Na akasema mtume rahimallahu akhi Musa laqad udhiya akthara min hadha fasabar. Ingawa ile ni tawadhu ya mtume, hakuna mtume aliyeudhiwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alisubiri na Mungu akamwambia fasbir bima yaqulun wasabbih bihamdi rabbika wa kun minashakirin. Subiri kwa anayoyasema. Hili ni maumbile, hakuna mwanadamu atakayekuishi asisemwe, lakini ni mimi na wewe tujifundishe kusubiri. Wamesemwa, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablik. Hayo waambiwa wewe, hata mitume waliotangulia waliambiwa. Wewe mitume walioambiwa wataka wewe. Ndio Imam Shafi akasema qalu lillahi thalithu thalath. Mwenyezi Mungu alimwambia ana kijana na mke. Hata Mungu pia binadamu hawakumuacha. Waqalu linabiyihi sahirun au majnun, wakamwambia mtume ni mganga, mtume ana wazimu. Abaada hadhani, baada ya hawa wawili watarajia mimi na wewe tuokoke? Mungu hakuokoka. Safari moja Nabii Allah Musa alikwenda kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, nimechoka na waja. Kila siku mara hili, mara mimi nina mshipa, walionona wapi na mshipa on? Maneno tumbi nzima. Ya Rabbi, mimi nimechoka, siwezi na hawa waja wako. Mwenyezi Mungu akamwambia, kama wataka usisemwe, nipe utume wangu, ni uchukue unutume, manake hasemwi ila mwenye na jambo. Sasa wewe unataka usisemwe, kaa kama mwandazimu. Uliona mtu akikaa amekaa mzungumza sio na jambo? Akamwambia Musa, mimi nilowaumba pia wananisema. Ha, mimi mmewaumba pia wananisema. Ndio Shakespeare katika msemo wake asema, idha lam yakun laka shay'un najihun, ikiwa huna jambo lolote ulolifanya huwezi kusemwa. Yani kwa maana ukiona watu wasema, fa'lam annaka idha lam yuqal laka shay'an, ikiwa husemwi kwa lolote, fa'lam annaka insanun fashilun, elewa wewe umefeli katika maisha. Hakuna kusemao, wewe umefeli. Alama ya kufaulu ni kusemwa, lakini na wewe usemao, angalia hatari ya kumsema mwenzako. Kuna hatari sana jamanini kusemana semana. Kwa hiyo tutunge haswa kwenye hii mitandao. Wewe waweza, muombee Mungu, huwezi nyamaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan awil yasmut. Anayemwamini Mwenyezi Mungu na anajua kesho kuna kuhisabu, basi fanya moja katika mawili, ima sema zuri au chup, funga mdomo wako, basi salama, utasalimika. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.